Aise, mambo ni aje? Mambo ni vipi? Aise bwana, mimi leo nimekuletea historia ya marehemu Amina Chifupa. Tunataka tufahamu Amina Chifupa yeye alizaliwa wapi katika harakati zake za kisiasa mpaka kufikia mafanikio yake makubwa aliyoyafanya katika nchi yetu ya Tanzania. Dada huyu ambaye ni mpambanaji. Makala yako hii nakuletea ni Musa Bigambo ambaye nimekuwa nikikuletea makala mbalimbali, lakini unapotembea chaneli yetu usisahau kuviews, kulike pamoja na kusubscribe, lakini ukifanya hivyo tutakuwa tunaenda sawa. Tunataka tufahamu profile fupi inayomhusu mwanadada huyu Amina Chifupa. Endelea kuwa na mimi uweze kupata feedback na habari motomoto kuhusiana na makala hii. Majina yake kabisa anaitwa Amina Chifupa. Alizaliwa mwezi wa 5 tarehe 20 mwaka 1981 jijini Dar es Salaam, lakini alianza masomo yake katika shule ya msingi ya Ushindi iliyoko Mikocheni mwaka 1988 hadi mwaka 1994. Baadaye alijiunga na masomo ya sekondari aliposoma shule ya wasichana Kisutu mwaka 1995 hadi mwaka 1999. Kipaji chake cha upambanaji vilianza kuonekana mapema sana na alipokuwa na umri mdogo, kwani alipokuwa kidato cha 4 tu tayari alikuwa akitangaza katika redio kubwa nchini Tanzania ambayo ilikuwa ikiitwa Clouds FM. Amina Chifupa, jambo lililopelekea ni kwamba kupata watu wengi ilikuwa ni kwamba yeye alikuwa akipambana akiwa mdogo. Just imagine alipokuwa kidato cha 4 na kutangaza katika redio ya Clouds FM ambayo ilimpelekea kupata wafuasi wengi na watu waliokuwa wakimfuatilia katika vipindi vyake. Lakini tunaangalia alipokuwa Clouds alisifika sana na kuwa na sauti nzuri na kipaji, lakini siku moja alisikika mtangazaji mwenzake ambaye alikuwa akiitwa Masudi Kipanya aliwahi kusikika na kusema kwamba Amina alikuwa na nyota ya mvuto na ushawishi kwa watu. Lakini tunaangalia kitu kingine kilichomfanya Amina kufanikiwa katika maisha yake au katika harakati zake ni kuwa mbunifu, msikivu na mwenye moyo wa kujifunza katika mambo mbalimbali aliyokuwa akiyapitia katika harakati zake. Lakini pia tunaangalia kwamba kipindi akiwa Clouds tunaona alijiunga pia na elimu ya juu, yani kidato cha 5 na cha 6 katika shule ya sekondari ya Makongo ambayo ilikuwa ni mwaka 1999 hadi mwaka 2001. Na baadaye alijiunga na chuo cha uandishi wa habari ambayo ni Royal na kujipatia diploma yake ya uandishi wa habari. Marehemu Amina Chifupa alipenda sana siasa kwani alikuwa ni kada wa CCM, ambapo tunaona aliwahi kuwa kamanda wa UVCCM tawi la Mikocheni A, lakini pia aliwahi kuwa katibu wa kamati ya uchumi ya umoja wa vijana wa UVCCM, lakini pia aliwahi kuwa mama mlezi wa UVCCM na umoja wa wanawake Tanzania, yani UWT. Ni harakati zilizomfanya mwaka 2005 kuteuliwa kuwa mbunge viti maalum kwa tiketi ya uwakilishi wa vijana. Akiwa bungeni alisifika kwa kuwa jasiri na mtu aliyetetea haki za watu na mwenye msimamo thabiti. Huyu bwana ni Amina Chifupa, lakini Amina huyu alikuwa ni kiongozi ambaye alikuwa ni jasiri, asiyeogopa na aliyepambana na watu wote ambao walikuwa wakivunja sheria za nchi. Alikuwa akiwakemea hususan katika harakati zake za kisiasa hata alipokuwa bungeni. Kwa hivyo tarehe 26 mwezi wa 6, Amina Chifupa alipokuwa na umri wa miaka 26 tu, marehemu Amina Chifupa aliaga dunia. Unaweza kuona kwamba ni kipindi kidogo tu, lakini mwanadada huyu amefanya mambo makubwa sana katika masuala ya upambanaji na anaendelea kuwa role models wa vijana wengine katika nchi ya Tanzania, ambapo tunaona amefanya vitu vingi sana katika masuala ya harakati za kisiasa na ni mmoja wa viongozi ambao wanatoa elimu na kusema kwamba unapokuwa na ndoto hata ya kutaka kuikomboa jamii yako usisite, bali ionyeshe na paza sauti, utakuwa unaikomboa jamii yako. Ni kiongozi ambaye anaendelea kufuatiliwa na watu wengi sana kwa mazuri aliyoyafanya, na hakika tutaendelea kumkumbuka kiongozi wetu jasiri na shupavu ambaye amefanya mambo makubwa sana katika nchi yetu ya Tanzania, na hakika daima tutamkumbuka mwanadada huyu na kiongozi ambaye ameacha alama kubwa sana katika taifa la Tanzania, si mwingine bali ni Amina Chifupa. Tutakukumbuka daima kiongozi wetu jasiri na shupavu Amina Chifupa. Mwenyezi Mungu aendelee kukulaza mahali pema peponi huko ulipo. Na hii bwana ni profile fupi inayomhusu mwanadada huyu mwanasiasa na mwanaharakati aliyefanya mambo makubwa sana ambaye ni Amina Chifupa, na mtangazaji wako wa kila siku ni Musa Bigambo ambaye ninaendelea kukupatia habari motomoto na historia za viongozi ambao wamewahi kufanya mambo makubwa sana ulimwenguni na wanaendelea kukumbukwa sio ulimwenguni tu bali hata Tanzania. Lakini unapotembelea chaneli yetu usisahau kuviews, kulike pamoja na kusubscribe, lakini pia kutoa maoni yako, kushusha comment zako ili tuweze kuona kama tunaenda sawa. Ise bwana, niwatakie mchana mwema na endeleeni kuwa nasi katika vipindi vyetu kupitia Bigambo TV. Big up sana na tunasema asanteni sana, tukutane katika vipindi vijavyo.